Sehemu hii ya kwanza, huu ni mwanzo.
Wakati nataka nibaki huku huku, ingawa wote walijaribu kukimbia. Kwa hiyo umekuja nayo? Nimekuja nayo bibi. Upande wa pili kule kwa kina Bonza, Bonza alisema alipita lakini nikamkosa. Je, kwa nini hukumuuliza? Sikumuuliza, nilimwona yuko bize. Inatakiwa sasa uende na hii dawa, kisha kunywa tu uende ukamuulize njia ya kurudi duniani ni ipi. Hii sayari ya huku ishanchosha. Kwa nini bibi, wakati nataka nibaki huku huku?
Huoni kwamba hii sayari ni nzuri?
Hapana, mwili wako utazikwa kule duniani,
natakiwa urudi kule duniani, ndo kwenye makazi yako. Yaani we uone raha, nimepewa TV ya kijiji, yaani na enjoy tu.
Sasa
yule mchumba wako mnaongea nini na wewe manzi?
jana, kwani mlikuwa Unajua yule demu
katukataa kijiji kizima, afu anampenda Gazy. Na Gazy mtu ongea na Gazy kwanza. Gazy hajamjua yule demu bibi yake hana wanga. Hehe, jamani tutamkosa kijana mwenzetu. Tunalima naye kweli, tumpe umbea. Sema wewe unachoongea kweli. Haiwezekani rafiki yetu Amadi mpaka leo hatumuelewi. Amadi anasema huku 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 kuna nini? Huku. Kumbe yule demu ndo alikuwa anasemaga huku Amadi weka. Tumekuja kujua kwa kitu. Mwenyewe tukafanya ububu aongei. Hebu msiweni na Gazy pale atoke. Acha na yule demu. Bwana mwenetu angevumilia kidogo, angevumilia. Mwanangu wewe acha tu. Nimeamka geto asubuhi naangalia nje. Naona makuti yanakimbizana barabarani. Sawa, nikajiuliza makuti yanakimbizana barabarani yanaenda wapi? Afu yanaimba yanachelewa. Sasa nikajua amechelewa. Hata mimi jana usiku nimesikia fagio la chelewa linafagia chelewa. Mtu anasema hizi chelewa zimekatwakatwa, mbona sasa kachelewa kuziokota? Basi sisi tuwahi kuamka. Wao wakichelewa tu sisi tumeamka. Wewe hiyo kulala kama mlingoti wa umeme. Bora hata kijiji chetu kingekuwa kina sola kidogo. Hey, koroboi kila siku tukanunua mafuta ya 200. Iko kijiko kimoja mpaka 250. Kwanza tutapata mafanikio kweli. Alafu yule mwenyekiti kasema analeta supermarket ya kijiji. Hiyo supermarket ya kijiji mwenyewe naisubiri. We acha. Hiyo kwenye mkutano watu kutoa meno. Sasa mtu ingia supermarket umetoka shamba, wana nitacheka. Sema tukienda shambani wacha uvivu, ulimagi. Unapanda juu ya mikuyu unakula makwecha, unakula matikiti, unakula machenza tu huko juu. Ina kazi ya kulima. Hiyo hiyo ispilingi matido talalalala. Alafu tuchekwe tuna hela. Kweli mwanangu. Achana na mimi wewe. Jana nawaita mnatoka shambani mnajifanya mmepata hela mnatununia. Kisa hivyo wewe 200 200 vyenu mnajiona keki. Sasa vijana wenzetu, nyie mmeona raha kijiji kizima. Muonekane watemi, mkae maskani, msokote tumbaku. Si tukalime, mtugongee tena hizo 200 zetu. Si bora nyie mnaogongeana fegi. Nyo, mwangalie kwanza. Bora hata hizo fegi ungevuta mwenyewe. Uko na wewe mnoko. Babake mwenyewe ataka kampose, japokuwa ni wa kiume. Kwa nini sasa? Wewe acha tu. Bora angeolewa shehe, angekataliwa Mkristo. Mtoto angezaliwa Boko Haramu. Hana hela au vipi? Masela bwana, lugha anazoziongea tuzielewi. Poa jamani, vijana wenzetu, si wewe tuondoke na majembe yetu mdogo mdogo tujikokote. Oya poa bwana. Wewe hujarusha hata fegi bwana. Ndio hivyo mwanangu. Wale wacha wale na safari hiyo watavuna mawe. Na wakija kuvuna mashamba yetu wale tunawapiga tu waue. Wana wao wanaona sifa kuvuna mashamba yetu tu kila siku. Asubuhi ukienda shambani mahindi yako tupu. Ukienda kuvuna nyanya, nyanya zishavunwa. Kabichi nazo zishaliwa. Wale wamezoea wanafanya si mapunda, tulime wao wavune. Sasa kile kijiwe kinaama. Kile kijiwe mwanangu pale akiamagi. Tena nasikia wanakipenda, kuna wanawake pale. Si majini ya bibi yake na nilia. We acha. Kweli? Hivyo unaona kweli wale wana akili? We acha tu, ndo zao. Hujasikia, one watoto wa kike hawaolewi. Wanaume hawaoi. Wanasubiri nini? Tuseme nani wa kiume sasa, nani wa kike? Basi tugawane kazi, wanawake wachukue kazi zetu, si tukune kucha. We. Hayo masuala hatutaki. Japokuwa akisema kwa wote. Akisaa, umesikia mwenyekiti alichoongea, mtoto akikataa shule aolewe. Mdogo wangu aolewe, anaenda kusoma mjini. Hizo pumba zenu mnazodanganyana hapa kijijini, tena mwachane na mimi. Usikie Gazy ana masharti magumu. Angekuwa Yesu angemhukumu mpaka Ibilisi.
Ingekuwa raha tu moja kwa moja peponi unaenda kupepewa. Huyo naye. Kwa hiyo mjukuu wangu, unaona bora kusoma kuliko kuachana na shule ufanye uchawi. Ah, bibi, kweli mimi nitaweza kupaka moyo kupiga gia. Niende hadi Arusha. Ah, mjukuu wangu utaweza. Maana hapa mambo naona safi sasa. We mwenyewe atakaoroja muda wote wapata bwana ka Diamond. Ha, bibi, huoni hiyo ni ajabu sasa? Wa kiume wa kike wote wanatakiwa waende shule. Haki sawa kwa wote. Mjukuu wangu zamani, sasa hivi kula ule, changa uliwe. Kwa hiyo babu aliipenda moja, ndio maana bibi yako nilikataa sifuri, nikamfuata moja. Unajua wewe, mbona na mawazo? Ah, nikutana na bibi ananiambia niache shule. Ah, umeona sasa Rashidi, tulikuwa tunaongelea ni haya jana. Sema wewe mwache mtoto aondoke. Unajua utapata kesi kubwa. Akiambiwa tu ile bibi kazi unayo. Mwache udogo aondoke. Na kweli kaka, bibi yangu mkali huyo. Ah, wewe nenda bana. Poa mjomba Rashidi, baridi. Poa. Poa, kuna kazi kule mwanangu ya kutibua kifusi. Kifusi cha nini cha simenti cha tofali ama? Ah, ni shamba iloshavangwa, inahitaji kutulizwa mbegu. Ina kifusi kichache cho cha kupunguza na kuanza kutuliza. Engwe ngapi? Ah, mimi ndo bibi engwe moja tu. Au shambani umeenda kucheza mpira. Kama striker mwenyewe anakimbia goli kama midfielder zipo. Shingapi? Hela ndogo. Poa basi utaenda baadaye. Je, hatukujua Bonza atakuwa Bonza yule yule na Gazy ataendelea kukaa na manzi yule yule? Tukutane sehemu ya pili. Mwandishi ni Gazy ya.